Makubwa wenyewe mnayaona. Nikianza na miundombinu, mnaiona. Kata yenu haikuwa na barabara nyingi za lami. Tumeongeza jitihada, mama ametusaidia, Mama Samia kutupa fedha tuweze kutengeneza barabara za lami katika kata yenu na mahala pengine. Sasa mimi nazungumzia kwenye kata yenu. Lakini vile vile ukija kwenye elimu, mama ametupa fedha, tumeweza kujenga madarasa. Wenyewe mnaona hapo, mna shule yenu ni kama sekondari, wakati ni shule ya msingi. Tumepata fedha. Lakini vile vile na mimi nikaunga mkono jitihada zenu, na mimi nikasema hapana, kwa sababu ni mdau wa kuunga mkono jitihada zenu, na mimi nikaunga mkono madarasa mawili pale. Lakini vile vile leo natuhumiwa kwamba mimi ndio niliozuia sekondari. Kama nakufa bana, kufaga peke yako. Haya mambo ya kusema mbunge alizuia sekondari, mimi nazuiaje hiyo sekondari? Mimi nazuiaje? Na mimi ndio mdau upande wa elimu kuunga mkono kazi zote ambazo nyinyi mnazifanya. Niwaombe ndugu zangu, lia na mimi. Mmekuwa mkilia na mimi nimekuwa nikilia na mimi. Jana mwenzangu moja akasema Makambako kwa sababu Deo Sanga yuko hapa, hakuna maendeleo kabisa yaliyofanyika. Hivi nikakaa na tafakari. Kwa hiyo Mama Samia hakuna kitu alichofanya Makambako. Hivi ni kweli? Makambako hakuna kitu kilichofanyika. Makambako imebadilika, Makambako sio ile. Watu wanashangaa. Ukienda kwenye miundombinu hakuna nchi hii mahala kwenye barabara ya lami ya kupita bajaji, hapapo. Iko Makambako. Iko Makambako peke yake pa kupita lami bajaji. Hapa tumepata mradi wa maji wa bilioni zaidi ya 43. Mradi ule unaendelea na mkandarasi ameanza mwaka jana. Anatakiwa akabidhi Disemba mwaka huu. Na mkandarasi yule, tatizo sio mbunge, tatizo ni mkandarasi na miradi mingi, alimweleza waziri. Sasa mbunge na husika, mimi nimeomba fedha, mama ameleta. Haya, tumekuja kuomba fedha kwa ajili ya kujenga soko la kimataifa. Nini soko hili? Ni soko kubwa, tutaita la kitaifa kwa sababu ni soko linajengwa jipya. Nimekuja kwenye mikutano nikawaambia kila jambo ni process. Haliwezi leo tunataka ikawa hiki. Tukapata fedha za kujenga soko letu hapa. Tumepata fedha za kujenga stendi. Hivi unakwenda kujenga soko pale, wale watu wana mkataba na halmashauri. Nawaambia leo sasa hivi waondoke. Wale wamekubaliana kuondoka mwezi wa 10. Kwa hiyo soko litaanza kujengwa mwezi wa 10. Lakini mtu anasema mbunge kwa sababu hakusimamia ndio maana soko halijengwa. Nyewe ya kuambiwa changanya na ya kwako. Huyo mtu alikuwa wapi huko? Hakuweza kuyafanya. Unajua ndugu zangu, wakati fulani hatuwezi tukasema hapa kwenye mkutano kwamba jamani, huyu anayosema haya ni ya uongo. Hatuwezi kusema hivyo sababu ni mkutano wa kutafuta kura. Kwa hiyo ni waombe sana kwamba nipeni tena kipindi kingine ili niendeleze haya yaliyofanyika.
Mheshimiwa, muda, muda. Mheshimiwa, muda.
Nakushukuru sana.
Swali wa ndugu Mwembetogwa. Kule mwishoni, kule mwishoni.
Asante. Kwa majina naitwa Bahati Lameck Malekela, katibu wa Chama cha Mapinduzi tawi la Azimio. Swali langu Mheshimiwa Deo Sanga, wewe 2020 tukiwa Green City ulizungumza mwenyewe kwa kinywa chako kwamba ninawaomba ndugu zangu wa Makambako, mimi kama Deo Sanga muda wangu nimeongoza kwa muda wa miaka 10, naomba mnipe miaka 5 niweze kumaliza, niache vijana waje nao wachukue nafasi ya ubunge 2025 na kuendelea. Sasa Mheshimiwa Deo Sanga, swali langu ninalokuja kukuuliza Mheshimiwa Deo Sanga, jimbo la Makambako, mtu mwenye vision, mwenye future ni wewe peke yako ambaye unastahili kuongoza jimbo la Makambako. Jambo jingine, ukiwa pale Green City ulijinadi kwa kusema mimi kata ya Mwembetogwa kwa kuwa nafasi ni ndogo, Ninaomba niseme nitajenga shule ya ghorofa na iwe ya mfano kwa jimbo la Makambako. Sasa leo watu wanapouliza wanaonekana kama watu wanakosea. Mheshimiwa Deo Sanga, shule hiyo ipo?
CCM oye! Ndugu zangu, ukisimama kuuliza swali, uliza swali hili. Haya, tunaomba ujibu ile swali la kwanza lilouliza.
Kama mnaniruhusu yote mawili, niko tayari. Mimi nayajibu yote. La kwanza, hili ambalo nilisema ifikapo 2025 sitagombea tena, ulisikia wewe peke yako, sikusema. Huo ni uongo. La pili, habari ya kujenga sekondari ya ghorofa Mwembetogwa, hiyo nilisema, hiyo nilisema. Sasa kwa sababu jimbo hili lina kata 12, lina kata 12, tukakaa na wenzangu tukakubaliana kwamba hivi watakuwa wamefaidi wa kata moja, wengine itakuwaje? Sawa. Kwa hiyo ikabidi sasa nipunguze, nijenge madarasa kila kata. Sasa naanza kwenu hapa, nimejenga ndio sasa naendelea. Tulichokuja kugundua, huyu mkandarasi amepewa maeneo mengi, sio Makambako peke yake, amepewa Tanga, amepewa wapi, huyu huyu mkandarasi mmoja. Kwa hiyo sasa ambacho aliambiwa na waziri, akisha nasimamia iishe kwa wakati, kwa mkataba aliyopewa.
Naomba ombe kura.
Ndugu zangu wana Makambako, mimi ndio nimeshiriki na nyinyi kuijenga hii Makambako. Mtu anasema barabara ya kutoka Iringa Road, Mbeya Road ina njia mbili, hakuna njia naye analinganisha na kule Tanangozi na kadhalika. Ndugu zangu wa Makambako, kutoka Kipagamo pale kuja hapa, barabara hii imetanuliwa. Kupita hapa barabara imetanuliwa mpaka pale kwenye reli, barabara imewekwa mataa. Mama amefanya kazi hiyo, sisi ni wasimamizi. Mama Samia ameleta miradi mingi katika mji wa Makambako. Makambako imepewa hadhi kubwa, imepewa miradi mingi. Niwaombe sana, niwaombe kesho Mungu awaamshe salama ili mkanipigie kura. Na niwaombe, wako watu wanapita kuwatisha, epukaneni na watu wanaowatisha. Kesho utakapokwenda kupiga kura, utakuwa wewe tu utapewa karatasi mbili, karatasi moja ya diwani, karatasi moja ya mbunge. Utapiga tiki peke yako, kwa hiyo hakuna mtu wa kutisha. Katika ile karatasi ya kupigia kura, katika karatasi ya kupigia kura ya ubunge, mimi nazungumzia ubunge, ziko nafasi mbili. Nafasi namba moja ameandikwa Daniel Chongolo kutokana na alphabet. Nafasi namba mbili nimeandikwa mimi Deo Sanga. Kwa hiyo nenda kwenye nafasi namba mbili ukanipigie kura. Ndugu zangu, nawashukuruni, asanteni sana.
Nogage, kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi ndiye Daniel Godfrey Chongolo, kwenye karatasi ya kula namba 1 tiki. Twende kwenye mambo ambayo yatasukuma.
Makofi, makofi, mtulize.
Yaani mwenyekiti anachomaanisha msipige makofi, tulieni.
Dakika zangu naamini umezisimamisha. Sianzi mpaka watulie. Haya, nashukuru ndugu zangu. Mambo ambayo yanasukuma kuwaomba ridhaa ya ubunge kwenye jimbo la Makambako ni kama ifuatavyo. Kwenye barabara, Makambako ndio habu ya nyanda za juu kusini. Kwenye barabara inayoanzia roundabout kwenda Njombe mpaka Songea, Hii barabara ni nyembamba na ninyi wenyewe mnaona kila siku zinatokea ajali. Na yupo mtu mmoja hapa ameuliza swali la kuomba hata matuta tu, yaani matuta mpaka tunasubiri siku ya kuombwa kura ndio yafikiriwe. Ni lazima tujue tuna wajibu wa kuhudumia wananchi wetu. Kwenye hii barabara wala hakuna sababu ya msingi ya kutoka roundabout pale hata kufika tu pale halmashauri kuweka njia nne, angalau mji huu uwe wa kisasa. Lakini ukienda kwenye hiyo barabara kubwa inayotoka Igawa pale iliyojengwa mpaka na Strabag mpaka Mikumi, hiyo barabara tunaposema kuwa pana hatumaanishi kuwa pana tu. Hiyo barabara yote kuanzia hapo mpaka Mikumi ni pana sana, ni kama njia 4 kwa 2. Tunachosema ukienda Mafinga zimewekwa laini huku chini mbili mbili, malori yanaingia pembeni, yanapaki pembeni. Ninyi wote ni mashahidi. Sasa hivi ukifika hapo Mzani haupiti, malori yamejaa kwa sababu barabara imefanya nini? Imebana. Wote tulikuwa tunajua patakuwa na mzani. Mafinga wameweka kuna mzani, Igawa pamewekwa pana mzani. Mnajua tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba kila mtu kwenye eneo lake hushiriki vikao wakati miradi inakuja, na ninyi mlikuwa na mwakilishi aliyoshiriki kikao, kwake akikuwa kipaumbele. Kipaumbele ilikuwa tu barabara itanuliwe. Itanuliwaje? Huu ni mji, lazima ufanane na maendeleo tunayoyakusudia ya miaka mingi ijayo. Leo tunaanza kufikiria tena kujenga barabara nyingine pale pembeni wakati mradi umepita miaka miwili. Sio sawa. Kwenye upande wa barabara za mitaa, Mwembetogwa kuna barabara za mitaa ambazo zinatakiwa kuendelea kuboreshwa. Lakini ndugu zangu, kwenye upande wa afya, serikali iliweka utaratibu kila tawi, kila mtaa na kila kijiji kuwa na zahanati. Hapa Mwembetogwa ni katikati kabisa ya Makambako. Ni lazima tutengeneze mfumo. Sio lazima tuwe na zahanati kila mtaa kwa sababu mitaa iko karibu karibu. Tujenge zahanati nzuri iliyoboreshwa yenye huduma ya mama na mtoto, ili pale pawe na uhakika wa watu kupafikia. Swala la ardhi kwenye serikali hii hakuna kukosa ardhi, kwa sababu ardhi yote ni ya serikali. Ukisema serikali eti imekosa ardhi ni kujitengenezea mazingira ya kunyima fursa kwa wananchi ambao wamekupa dhamana. Lakini kwa wazee hapa kwenye afya, wazee wametumikia hii nchi, ni lazima tujue tuna wajibu wa kuwahudumia wazee hawa. Wanahitaji tu kitu kidogo kinaitwa bima. Jimbo la Makambako lina wazee kama 610 na kidogo. Niwahakikishie tutawapa bima ili vijana nyinyi muhangaike kuchonga laini za maisha, wazee wakipata changamoto watibiwe, wapewe na dawa. Lakini kwenye upande wa maji, mradi wa maji, hii miradi imetangazwa mwaka 2022. Leo ni mwaka 2025, miaka mingapi? Mitatu. Mradi uko asilimia 35. Kama miaka mitatu umejengwa asilimia 35, miezi 6 iliyobakia tutamaliza huo mradi asilimia 65. Tatizo nini? Mwakilishi. Manake mnaambiwa haya mambo kwa sababu walioanza na sisi wanakunywa maji. Sisi tumekosa nini eti tupewe mtu mwenye miradi mingi? Maana yake tuna tatizo hapa la mtu anayetakiwa kusimamia fedha ya wananchi. Si ndio mwakilishi wetu? Si ndio tumempa dhamana? Tunataka nini? Ndugu zangu, kwenye upande wa soko, masoko, soko na stendi, ngoja niwaambie, hii miradi ni miradi ya tactic ambayo imewekwa kwa phase, kwa awamu. Sasa hivi sisi Makambako tuliwekwa awamu ya tatu. Awamu ya kwanza wameshajengewa, awamu ya pili wanajenga.
Muda mheshimiwa, muda mheshimiwa.
La.
Kwa majina naitwa Godfrey Boniface Nyagenda alimaarufu kama Roxy, ni mtayarishaji wa muziki. Naenda moja kwa moja kwenye swali kwamba kitengo cha muziki katika halmashauri yetu ya Makambako kuna wasanii wengi sana ambao kuna kipindi wanaitwa ni wahuni, kuna muda wanaitwa ni waburudishaji. Sasa nilikuwa nataka niulize swali. Wewe mtiania mgombea, utawafanyia nini wasanii wa muziki ikiwa wachezaji tu wa mpira ndio wanaopewa kipaumbele kwamba watatengenezewa ligi na wengine na vitu vingine vingi?
Na ishu ya hao wasanii wanahitaji kuwa na tuzo mbalimbali ili kuweza kukuza vipaji vyao na sometime kupewa elimu kwa ajili ya kuendeleza kipaji chao. Maana kuna muda tunaambiwa kwamba tunatakiwa tuwe na vitambulisho, BASATA na vitu vingine kwa ajili ya kuwekwa kwenye mfumo wa ulipa kodi. Kwa wewe kama mgombea unatufanyia nini wasanii?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Sanaa ni ajira, sanaa ni maisha. Tumeona watu huko duniani na Tanzania wakinufaika kwa sanaa. Wapo wakina Diamond, wapo wengi sana, na hapa tuna wakina Don Lee na wengineo. Ni vijana wetu wanafanya mziki na wanafanikiwa kupitia huo mziki kwa shida kubwa. Ni swala la kujua. Kwanza mimi ni kijana mwenzao, na mimi napenda mziki. Tutaweka utaratibu, na kwa sababu muandaaji upo, naamini hata studio ya vijana kuandalia, si ajabu umehangaika kuitengeneza kiajabu ajabu. Niaminini, tutengeneze studio yetu, tutengeneze mfumo wa vijana kunufaika kwa kuwashirikisha hata wasanii hao wakubwa huko, waje hapa kesho. Don Lee afanye nini na mtu kama Diamond, huo wimbo utatembea au utatembea na wengineo. Mniamini, tufanye mambo na hivi vitu, wala msisubiri subiri. Tukifanikiwa kesho mkatiki vizuri, njooni tukae tuanze mipango ya kwenda mbele. Lakini kwenye hilo nimezungumza sanaa na michezo kwa ujumla. Kwenye michezo kwa ujumla, sio mchezo mmoja. Nyinyi mnajua kila mwaka Tanzania inapeleka wana michezo mbalimbali huko duniani, wanariadha, watu wa volleyball, watu wa basket, watu wa football, watu wa michezo mbalimbali kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola na michezo mingine. Tukiweka utaratibu mzuri na Makambako, tutakuwa sehemu ya kutoa vijana kwenda huko. Kwenye michezo pia kuna pesa, tusiache pesa ipite bure. Lazima tupambane ili kuhakikisha pesa yoyote inaleta matokeo kwa wana Makambako wetu. Lakini tusiishie hapo. Michezo inahitaji maji, uongo kweli? Na hapa nilikuwa naelezea kuhusu mradi wa maji, nimalizie sasa kwa sababu ni swali kwamba kwa sababu michezo inahitaji maji na maisha yanahitaji maji. Kwenye hili la maji nimesema miaka mitatu. Tumeelewana jamani? Miaka mitatu imeshindwa kumaliza changamoto ya maji. Tumeishia 35%. Tumeambiwa mwezi wa 12 tutakunywa maji, wakati bado 65%. Hamna anayebeza wala kukataa. Serikali hii ya Rais Samia Suluhu Hassan imeleta bilioni 43. Jamani, bilioni 43 ziko hapa. Mwaka wa tatu watu hawanywi maji, alafu tunasema eti unajua, unajua, unajua. Juzi amekuja waziri wa maji hapa, amesema pale, ameshangaa kama hapa tuna viongozi, kwa sababu mradi umekaa, hata injinia aliyokuwa anasimamia kumbe sio injinia. Alipohojiwa juzi kaanguka eti kajifanya amezimia. Wote mmeona, maana yake hamna usimamizi. Nani anatuwakilisha sisi kusimamia hayo? Kama tunaye, haya hayawezi kutokea. Kwa hiyo ni lazima tujue tuna wajibu wa kuhangaika na kumsaidia hata rais mwenyewe kuhakikisha fedha anayoitoa huku inatafsiri utatuzi wa changamoto za wananchi. Hatuwezi kuchezea hizo fedha tukaziacha kienyeji, alafu tukataka kumhamishia lawama rais wakati rais kashatimiza wajibu wake. Hapa mwakilishi, wewe kwa sehemu yako umefanya nini? Hilo ndio jambo la msingi. Lakini ndugu zangu, nilikuwa nasema kwenye soko pamoja na stendi tuna mradi wa TACTIC ambao huu mradi wa TACTIC ulikuwa na awamu tatu. Awamu ya kwanza imeanza miaka mitatu iliyopita. Wapo watu wenye uhitaji wanalia, wanasikilizwa, wanahudumiwa. Tusipoikataa hii laana ya kututangaza tuna pesa wakati tuna mahitaji, tutaendelea kupiga mark time. Lazima tuwe na uchungu. Watu wana changamoto. Stendi pale, mvua ikinyesha shida. Sasa hivi kiangazi, vumbi shida. Soko, wamama wako pale wanapanga mchana bidhaa chini. Kwenye wilaya ambayo ina mbao tumezianika kila mahali. Mbunge unashindwa kutoa milioni 6 kutengeneza vimeza vya wakina mama wasivunje migongo kila saa na inama kuuza nyanya, kuuza bidhaa. Hatutendi haki. Ukiwa kiongozi lazima ujue una wajibu Wale waliokupa dhamana. Sio wajibu kuangalia wewe unaendaje mbele, wananchi wawe nyuma, wewe mtukufu, wananchi wawe vitwani. Hapana, lazima tujue tuna wajibu wa kuhudumia wananchi, na wajibu huo hauna lele mama, sio wajibu wa mzaa. Mkifanya makosa mkafikiria mnafanya makosa kwa sababu mnamkomoa fulani, tutapiga mark time, tutajichelewesha, tutajikwamisha. Tuna wajibu huo, niaminini.
Asanteni kwa majina, naitwa Isa Boniface Mayovela, kwa jina la maarufu naitwa DJ Isa. Nashukuru Mwenyezi Mungu tumeongozana wote, tupo kwenye sanaa. Swali langu ni moja. Daniel Chongolo, mimi sikujui hapa, nakujua tangia huko katibu, nakujua tangia huko mkoa huko chini nini Songwe sijui Lakini mimi swali langu nachojiuliza sio na kupinga, hapana. Kwa nini umeacha uongozi? Ulikuwa katibu ukaja ukawa mkuu wa mkoa. Kwa nini umeviacha hivi umekuja kwenye hiyo ndio tufanyie nini?
Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, mimi ni kweli nimekuwa mkuu wa wilaya Longido Kinondoni, katikati ya jiji la Dar es Salaam. Nikatoka hapo nikapewa ukatibu mkuu nikiwa kijana mdogo kabisa, chini ya miaka 40. Nimetoka hapo nimepewa ukuu wa mkoa, nimeacha ukuu wa mkoa, nimerudi nyumbani. Kwa nini nimerudi nyumbani? Kwa sababu rekodi zinaonyesha mara nyingi sisi tukistaafu ni mabingwa wa kulalamika tukirudi nyumbani mambo yanapokuwa yako sawa. Mimi ambaye nimepewa dhamana kwa heshima kubwa na nchi hii, nimefanya kazi na mzee Mkapa, nimefanya kazi na Rais Kikwete, nimefanya kazi na Rais Magufuli marehemu, nimefanya kazi na Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi na miaka 46. Nasubiri nini kurudi nyumbani kwa exposure niliyopata, fursa ambayo Mwenyezi Mungu amenipendelea kuja kuhangaika kutatua changamoto za nyumbani, ili nikistaafu nisiwe mlalamikaji, nikae na wenzangu na mimi nikiwa nasema hiki nimechangia, hiki nimechangia. Sitakuwa mtu wa kusema eti darasa hili nimejenga, darasa hili nimejenga. Anachosema kimejengwa hayo madarasa ni mfuko wa jimbo. Sasa kama mfuko wa jimbo umejenga, kwa nini ututangazie? Mfuko wa jimbo ni pesa ya serikali. Fedha ya serikali ikijenga ni fedha ya serikali. Ni lazima tujue tunachotaka. Baada ya madarasa, vijana wanataka ajira. Niambieni, watu wangapi hapa Mwembetogwa wamechukuliwa kupewa ajira kwa miaka 15? Mimi nikiwa huko ulikouliza, nikiwa mkuu wa mkoa, nikiwa wapi, hapa ndani ya mwaka huu tu nimefanikisha vijana 94 wamepata ajira hapa, na Mwembetogwa wako wawili. Tunataka hivyo kwa sababu fursa hazisubiriwi mkononi, hazigawiwi kama zawadi. Fursa zinapiganiwa. Ukituma mtu ambaye hajakaa sawasawa, ambaye hafikirii kwamba ana wajibu na wananchi waliompa dhamana, ambaye anafikiria yeye ana wajibu kwa ajili yake, tutasimama kwa muda mrefu. Ni kweli Makambako imebadilika, lakini hii sio kasi tunayotaka ya mabadiliko. Tunataka kasi zaidi. Leo tunataka tuone Makambako ikifanana na maeneo mengi mengine, tukiwa na maji ya uhakika, tukiwa na umeme wa uhakika, tukiwa na uhakika wa nini, wa miundombinu ya barabara na mambo mengine. Na ngoja niwaambie, mimi nimefanya kazi miaka 20 sasa na kidogo, nimerudi nyumbani, nimejiweka vizuri. Ndio maana nataka kuwakilisha wananchi wa nyumbani, niwahakikishie kwenye hili la miundombinu hili, eti kelele barabara hii haijachongwa huku mashimo maandaki, tutakuwa na greda letu hapa. Mbunge ataweka mambo liwepo greda hapa. Yaani wenye viti wa serikali akiwemo mzee wa briefcase, mwenyekiti wa chama na wengineo, wanabeba briefcase kwenda kujadili, greda lipo. Sasa tunaweka zamu, litakuwepo kata ya Mwembetogwa kwa siku ngapi? Kwa sababu tunataka lipitie huku, lipitie kule, lipitie huku. Wanamwambia diwani, tukipata diwani mzuri anayejitambua, tunamwambia diwani ananiletea mimi, mheshimiwa mbunge, tumeweka siku 6 hivi. Mbunge kama mimi nakosa mafuta? Sinawamwagia mafuta, greda linafanya kazi, tunamaliza. TARURA ni mainjinia walioajiriwa na serikali, watafanya kazi za kushauri kitaalamu na kusimamia barabara zichongwe vizuri. Ndio kazi ya mbunge. Hata ukirudi mara ya pili hivi unafika hapa, wala hutumii nguvu. Jamani, nimefanya sijafanya?
Umefanya, nirudie nisirudie? Mitano tena, si una raha?
Je, unatuahidi nini vijana? Kwa sababu wewe umetoka huku kwetu, kuna kijana msomi, kuna kijana asiye msomi. Je, unatuahidi nini kuhusu fursa za vijana? Asante.
Nimesema Makambako ni hub, ni kitovu cha nyanda za juu kusini, na fursa za vijana. Tuanze na wasomi. Serikali kila mwaka inatangaza nafasi nyingi sana. Nimesoma ilani hii, niwakumbushe, ukiwa unataka nafasi sasa, situambie miaka 5 ijayo utatufanyia nini, si ndio jamani? Hichi kitabu cha kwanza kimeandikwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, na kingine kinasema miradi itakayotekelezwa katika kipindi cha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30. Ndugu zangu, kwenye ilani hii serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 imeagizwa tutaposhinda ihakikishe inatengeneza fursa za ajira milioni 8. Milioni 8 ndio agizo la Chama cha Mapinduzi. Lakini kwenye hizo ajira tukikaa kienyeji zitakuwa zinapita, tunazisikia tu. Tutasikia mtu yuko Songea amepata, mtu yuko hapa kwenye kitovu cha kukatia kwenda Songea kakosa. Kwa nini? Nawapa mfano. Mwaka huu serikali ilitangaza nafasi za ajira ya ualimu 12,000 na ikatangaza ualimu maalum 1,000 na kidogo, jumla 13,000. Ikatangaza nafasi ya wahudumu wa afya nafasi 9,000. Ukichukua 9,000 ukajumlisha na 13,000 jumla ngapi? 20 na ngapi? 22 eh? Imetangaza nafasi za huduma ikiwemo TRA, polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto na taasisi nyingine, nafasi 4,300. Ukiongeza jumla ngapi? 26,300, si ndio? Nchi hii ina mikoa au bara tuna mikoa mingapi Tanzania bara? 26, si ndio? Tuna mikoa 26. Kwenye mikoa 26 tukichukua ajira ya 26,000 ni sawa na kila mkoa ajira ngapi? Mkoa wa Njombe una halmashauri ngapi? 6. 6. Ukichukua 1,000 ukagawanya kwa 6 ni ngapi? 1,160. Makambako mmepata ajira 160. Ah bwana, haijapatikana. Haiwezekani. Sikilizeni, naomba nisikilizeni, tulieni.
Kikao tutulie, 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 tulieni.
Hiyo ndio mambo ya hesabu. Lakini sababu kubwa ni nini? Mwakilishi. Kwa sababu keki ni moja. Tukilala sisi wanapata zote wengine, sisi zitapita. Ndugu zangu, wazazi wanatusomesha, wametusomesha kwa shida kubwa sana sana. Wapo wazazi wameuza mpaka malungulu hayarudi ili mtoto asome. Mtoto karudi, lungulu limeuzwa, hamna pakulima, na ye hana msaada tena, anamtegemea mzazi. Sisi ni wazazi. Tukikaa kienyeji tukafikiri tunatengeneza baraka ya ufahari wa mtu, laana inarudi kwetu, kwa sababu wale watoto na wajukuu zao wataoishi maisha ya shida, chanzo kitakuwa ni sisi. Niwaombe sana, tusichukulie hili jambo la mzaa kwa vijana wetu waliosoma. Pelekeni mtu sahihi anayejua na mwenye msuli wa kupambania haya mambo. Kule bungeni ndiko kwenye hiyo keki. Tusipopeleka mtu mwenye msuli tutapiga mark time. Twende kwenye vijana ambao wameishia darasa la 7, form 4 na form 6. Kwenye eneo hili la vijana walioishia darasa la 7, form 4 na form 6, nimefanya majaribio na nimeanza na kata ya Mji Mwema. Lazima kwenye maendeleo uanze kujifunza. Niliwachukua vijana 6 nikawapeleka chuo cha udereva, wamemaliza mafunzo, nimefuatilia leseni, wamepata leseni. Kumbe ni jambo rahisi mno. Nikiwa mbunge, kila kata tutahakikisha tunachukua vijana 20 20 kwa mwaka ili tuwapeleke kujitengenezea fursa hiyo. Lakini ili hiyo fursa iwe endelevu, tumetafuta chuo cha usafirishaji Tanzania, chuo kikuu cha usafirishaji kinaitwa NIT. Tumeomba na kukubaliwa, wamekubali kuja kujenga branch Makambako.
Chuo cha Mwalimu Nyerere, chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere, na tutakuwa na chuo kikuu cha usafirishaji NIT. Tukipata hivyo vyuo viwili, vyote vitajengwa msitu wa jeshi pale. Vikijengwa hivyo vyuo viwili, fursa ya kwanza, vijana zaidi ya 1000 watakuwa wanakuja hapa kusoma. Mabweni hakuna, watakaa kwenye nyumba za nani? Leo vyumba bei chini, wakikaa humo bei itapanda, haitapanda? Watakula kwa nani? Watapanda usafiri wa nani? Watanunua bidhaa kwenye maduka ya nani? Mzunguko utakuwa utabakia vile vile. Mnaamuaje? Nigombeni ache?
Omba kura, omba kura mheshimiwa.
Ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu,
Omba kura mheshimiwa.
Naomba tutulie ndugu zangu, tutulie, aombe kula, tuendelee, tuondoke.
ndugu zangu, mimi nimelelewa, wazazi wamenilea, nyinyi mnajua hivi kama baba amenilea nimefika umri huu, nakaa kwake, namuona anataka kutoka na jembe asubuhi, anaenda shambani, alafu mimi nimekaa nje pale ninapitia mkeka niliyobeti. Wajibu wangu ni nini? Nimpokee niende na jembe wapi? Nimwache mzee, kwa sababu yeye amenilimia mpaka mimi nimekuwa mtu mzima. Sasa mimi na mwenzangu, nani mzee? Nani ampokee mwenzie? Naombeni mniamini. Mzee sasa hivi ana miaka 76, 70 na kidogo. Niaminini kijana, nimpokee mzee wangu apumzike. Asanteni sana.
CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu tutulie, hataki kushangilia, tulikubaliana.
Ndugu zangu, ndugu zangu,
Asante mgombea, malizia.
ndugu zangu, kama pale kwenye orodha ilivyowekwa, mimi jina langu mtaona namba 1, kiboksi kiko mbele, weka tiki yako, mnikopeshe kura zenu niwalipe maendeleo. Asanteni sana.
CCM oye!